Leo ni siku ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2023. Ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu. Basi nikukaribisha wewe mtazamaji katika Story Tatu, na nikuletea Story Tatu siku ya leo ni mimi Angelina Anthony. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe amewatoa hofu wa Tanzania wote, lakini pia kupongeza mwenendo mpya wa jeshi la polisi kwa kuendeleza majukumu yao kwa uweledi wa ulinzi wa wananchi pamoja na mali zao katika mikutano wanayoifanya. Aidha, alisema kuwa chama chao hakiwezi kuwa chanzo cha migogoro au uvunjifu wa amani kama inavyozungumzwa, sababu katika mikutano yao hata kufa hata nzi mmoja. Hii ni story ya kwanza ambayo tuko nayo siku ya leo. Lakini story ya pili ambayo tuko nayo ni masuala mazima ya tunzo ambazo zimeweza kutolewa siku ya jana. Nyota wa PSG pamoja na timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi siku ya jana ameshinda tunzo ya mchezaji bora wa kiume wa mwaka 2022 wa FIFA. Lakini rekodi inasema kuwa Messi amekuwa akishinda tunzo hiyo kwa mara 7, tena mara nyingi zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Licha ya Messi kushinda tunzo hiyo, lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye pia ni mlinda mlango wa timu ya Aston Villa pamoja na Argentina, Emiliano Martinez, ambaye pia ameweza kushinda tunzo ya golikipa bora wa mwaka 2022 wa FIFA. Hii ni story ya pili ambayo tumeweza kukuletea siku ya leo. Lakini kwa kumalizia story ya tatu ambayo tuko nayo, nasema paroko wa parokia Namuru kata ya Machame Mashariki mkoani Kilimanjaro, Padri Chua amelaani vikali kitendo kilichofanyika siku ya Jumapili katika ibada iliyopita baada ya watu wasiojulikana kuiba kapu la sadaka ibadani hapo. Sadaka hizo zilikuwa ni kwa ajili ya majitoleo ya shukrani, vipaji pamoja na sadaka ya kanisa takatifu katika ibada ya misa ya kwanza. Aidha, Padre Chua amewaasa waumini wa kanisa hilo kusali kwa siku 3 mfululizo kwa ajili ya mtu huyo ambaye ameweza kufanya tukio hilo. Hii ni story tatu ya Habari Maalum TV iliyoletwa kwako na mimi Angelina Anton. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Asante.